Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, na hasa tukiwa katika miongoni mwa sehemu za kanuni ya at-tauria. Lakini kabla hatujaingia rasmi katika darsa yetu, huwa tunapeana maneno mawili matatu kwa lengo la kujengana kiilmu, kimaarifa pia na hata kiujuzi, ili watu waweze kufahamu vema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na waweze kufahamu vema maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ili tunapofasiri Quran basi tuifasiri ala dhauin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha.
Lakini kadhalika tukifasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pia tufasiri ala dhauin sahihin, katika mwangaza ulio fasaha kabisa. Lakini pia tukifasiri maneno ya wana wa vioni, nayo tufasiri ala dhauin sahihin biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna baadhi ya watu huwa wana maneno wanayosema ya kwamba haitakiwi kabisa kutumia akili katika aya au katika hadithi au maneno ya wana wa vioni. Sisi tunasema ukikosa kuwa na akili au matumizi ya akili yakikosekana katika aya au katika hadithi au katika maneno ya wana wa vioni, maana yake ni hatari sana kwa mtu huyo, na maana yake mtu huyo hatakiwi kutafsiri nini sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu matumizi ya akili yanakwenda sambamba na kuitambua nini sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisikia watu usitumie akili yako, maana yake anakuweka wewe katika jela ya fikra. Yaani maana yake vile alivyosema mwanachuoni wake ndio iwe hivyo hivyo. Kwani maneno ya mwanachuoni ni hadithi jamani? Maneno ya mwanachuoni ni aya, kusema kwamba haitakiwi kuwa na rai au fikra nyingine mfano tofauti na zake. Kwa hiyo haya mambo yanashangaza kidogo, na cha ajabu basi yani fikra za mwanachuoni wa aina fulani, huyo tu ndio mwanachuoni ambaye hutakiwe kukhalifiana naye katika fikra, lakini wao wanamkhalifu Imamu Shafii, hilo sio tatizo. Wanamkhalifu Imamu Hanbali, sio tatizo. Wanamkhalifu Imamu Ahmad, Imamu Maliki, sio tatizo. Yani wale maimamu wanne wote kuwakhalifu kauli zao sio tatizo, ila kuna watu fulani ukikhalifu kauli zao basi usitumie akili yako, usitumie akili yako, usitumie akili yako. Hii ni vitu vya ajabu sana. Hapa nina kitabu, hebu kwanza tutazame kidogo katika masala ya sharia. Hiki ni kitabu cha watu wa sheria, kinaitwa Alwajiz fi Usuli lfiqhi. Ukienda katika ukurasa namba 137 utakuta kuna somo linaloitwa Ahkamu Shar'iyya, maana yake hukumu za kisharia, hukumu za kisheria. Tunakwenda sawa hapo? Sasa miongoni mwa hizi kurasa utakapokwenda mbele kidogo utakuta sehemu inasema wal adillatu shar'iyya la tunafi luqul, maana yake na dalili za kisheria hazikatazi matumizi ya akili katika kuitambua vema sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pakiletwa hukumu, lazima ile hukumu kwanza akili nayo ifanye kazi. Hukumu hii hapa inapoletwa ni mahala pake, lazima pia akili ifanye kazi, ndipo unaweza kutoa hukumu iliyo sawasawa. Wataalamu wa sharia hawa wanasema wal adillatu shar'iyatu la tunafi luqul, maana yake na dalili za kisheria hazikanushi wala kukataa matumizi ya akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matumizi ya akili katika aya, haswa katika tafsiri za aya, matumizi ya akili katika tafsiri ya maneno ya Bwana Mtume, matumizi ya akili katika maneno ya wanavyoni ni vitu ambavyo vinahitajika sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hapa tunajaribu kuzinduana kwanza, alafu tuingie katika darsa letu biidhnillah. Wataalamu wa sheria wanasema liannaha mansubatun fi sharia, kwa sababu hiyo akili nayo imenasibishwa katika miongoni mwa vyombo muhimu sana vinavyoweza kuitambua vema sharia namna inavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa nini akasema litaarifa bihal ahkama, ili utambue kutokana na akili, utatambua kwayo nini? Hukumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ukiona mtu usitumie akili, usitumie akili, usitumie akili, huyo ana matatizo ya akili mwanzo, alafu kisha baadaye sasa ndio anatumia akili, usitumie akili. Wewe ukosa kutumia akili unakuwaje? Allah anasema atamuruna nnasa bilbirri Watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mungu anataka watu watumie nini? Akili katika hali ya aina moja au nyingine. Wewe unasema usitumie akili, usitumie akili, maana yake unafungwa katika jela ya fikra. Vile anamfikiria mtu fulani tu ndio hivyo hivyo, hakuna hata haja ya kuwa na fikra nyingine ambayo inawezekana ikawa nzuri zaidi kuliko hayo. Inawezekana wapi? Na ndio maana katika sheria kwa kuna vitu vinavyoitwa masalihul mursala. Katika masalihul mursala ni mambo mengi ambayo yanaweza yakaja yakapimwa kwa kiasul aqli, vipimo vya kiakili vikatazama hili jambo lina mafsada kwa kiasi gani au lina maslaha kwa kiasi gani. Haya ndio masailul mursala ambayo yapo katika sheria, mnalitazama faida zake lile jambo au hasara zake lile jambo. Ikiwa faida zake ni nyingi, basi linaweza likahukumiwa kuwa linafaa, au ikiwa hasara zake ni nyingi linaweza kuhukumiwa kuwa halifai, hata kama hujapata nasi ya kisheria katika Qur'an, hujapata nasi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ano masalihul mursala katika mazingira kama haya. Sasa wanasema ili kutumia akili litaarifa bihal ahkama, ili uweze kufahamu nini hukumu. Si maneno yangu, maneno ya watu wa sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watastambita minha, na kutokana na akili ndio unaweza kufanya istimbati ya sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama akili hauna istimbati ya sheria huwezi kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa wakasema bwana mkubwa huyu, falau nafataha lafata almaqsudu minha, lau kama mtu akili itakuwa imevurugika, basi na makusudio ya sheria yatakuwa pia amefanyaje? Maana yake ukalichukua jambo ukalitafsiri nje ya mafuhumu yake, basi ile hukumu ambalo unalipa hilo jambo kwa sababu umelitafsiri nje ya mafuhumu yake, nalo hilo jambo linakuwa limekufa kifo cha kawaida. Hawa ni wataalamu wa sheria, na ndio maana ipo kanuni kwa watu hawa wa sheria wanasema alibratu bilmaqsudi walmaana la billafdhi walmabna. Sawa, anasema siku zote hukumu huwa inatolewa sio kwa maneno, inatolewa kwa maana halisi ya mkusudiaji. Je, makusudi ya huyu mtu aliyeweka maneno kakusudia nini? Makusudio yake yale ndio yanayotolewa hukumu na maana halisi ya kile alichokikusudia, sio kwa maneno tu, kwa sababu hili neno ni faarifni, basi hili neno hili linafanana na neno. Wataalamu wa sheria wanasema hauwezi kutafsiri sheria kwa staili hiyo, kwa maneno, inakuja kwa makusudi. Muulize aliyoweka haya maneno, makusudi yako nini? Si atakwambia makusudi yangu ni 1 2 3. Sasa yale makusudio akishakwambia, ndio wewe sasa anza kutolea sheria katika yale makusudio ya msemaji katika mazingira kama hayo, sio maneno. Sisi tunakwenda sawa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo anasema lau kama mtu itakuwa ile maarifa na makusudio ya jambo mtu ameshindwa kuyaelewa kwa sababu amechanganyikiwa tu, akili hana, basi kadhalika na makusudio ya sheria kwa mtu huyo yanafanyaje? Yanapotea katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kama anna alistiqraa, kama jinsi ambavyo ilivyo kanuni za kisheria, dalla ala jiryani aladillati ala muqtada aluqul, hizi zina uwezo wa kujulisha yani dalili za kisheria kwa kutokana na matumizi sahihi ya akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bihaithu taqbaluha aluqulu salima. Hiyo sheria au hukumu inayotolewa lazima iende sambamba, ikubaliane na akili ya mtu aliyesalimika katika hali ya aina moja au nyingine, lakini kadhalika na ifate njia zake kwa namna zinavyotaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya watu wa sheria, wataalamu wa sheria ndio wamesema maneno haya. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia usitumie akili, usitumie akili, usitumie akili, maana yake yeye mwenyewe hayo anayoyasoma ya hao wanavyoni walitumia nini? Akili. Sasa wewe unafungwa katika mazingira kama hayo, maanake usitumie akili yako. Inakuwaje haya mambo? Ndio unabakia tupo katika chupa, eh? Watu wanakuambia kuna maisha mengine nje ya haya, ukubali. We vipi rafiki yangu, badilika. Ndugu yangu Bwana Moa, badilika. Matumizi ya akili kwa mujibu wa watu wa sheria wanasema yanafaa kutumiwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sio huyu tu, pia al-Imamu al-Ghazali ukifika wakati wake tunaweza kuyasema. Kwa hiyo hii nilikuwa najaribu kukuzindueni tu Kwa hiyo asitokee mtu akawa anakuambia msitumie akili, alafu na wewe ukahisi kwamba ni maneno sahihi. Akili haitakiwi kutumiwa katika nasu ya aya vile ilivyo, ukatumia akili yako kuweka vitu vingine, hiyo ndo haitakiwi, au hadithi. Lakini katika tafsiri, kwa sababu tafsiri sio Qur'ani. Tafsiri mtu ameweka tafsiri yake katika aya, tafsiri sio nini? Sio Qur'ani. Au tafsiri katika maneno ya Mtume, tafsiri sio Qur'ani. Inawezekana mtu kaweka tafsiri, wewe ukawa una mawazo mazuri zaidi kuliko hata huyo mtu aliyeweka tafsiri hiyo katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah atujalie kila lenye kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya mwanachuoni sio aya, sio hadithi. Isipokuwa maneno ya mwanachuoni ni vizuri kuyasikiliza kwa sababu yana dalili nyingi za wewe kuingia katika ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili nitaka kuzindueni tu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo tunaingia katika somo letu la balagha, na leo tunasoma kanuni ya aljamu, kwa maana kukusanya. Hizi kanuni zipo nne hizi. Kuna aljamu, kwa maana hii inashughulika na masala ya kukusanya hukumu nyingi au hukumu kadhaa chini ya aya moja tu biidhnillah subhanahu, au hadithi au mfano wa hayo. Lakini kuna sehemu ya kanuni hii inaitwa atafriqa. Maana yake inawezekana ikaja aya au hadithi imebeba vitu vingi sana, lakini kila kimoja ikawa na hukumu yake, lakini vyote vimekaa katika kitu kimoja. Tunakwenda sawa? Alafu kuna vitu vinavyoitwa at-taqsim. Inawezekana ikaja aya au hadithi imebeba vitu kadhaa, lakini kila kimoja ikagawanya hukumu yake katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika habari za jua na mwezi, aya kwamba Mwenyezi Mungu ndio ambaye amelijalia jua, jaala shamsa diyaan wal qamara nura. Unaona vipo katika aya moja, lakini mwangaza umetajwa kwenye jua, yani na nuru imetajwa kwenye mwezi. Hii inaitwa at-taqsim, maana yake vinakuja vitu katika aya moja, lakini kila kimoja kina hukumu yake, imegawanywa hukumu yake katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda sawa? Alafu kuna vitu ambavyo vinavyoitwa aljamu wa tafriq, kwa maana vimekusanywa pamoja alafu vikatenganishwa katika matumizi yake katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa leo tunaanza na aljamu, alafu inshallah tutaendelea na kanuni nyingine. Kwa hiyo basi ndugu zangu, tunaanza tunasema aljamu. Aljamu, kukusanya. Nini maana ya aljamu kwa mujibu wa watu wa balagha? Watu wa balagha wanasema huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta hukmin wahidin wa dhalika qad yakun. Anasema bwana mkubwa, au anasema ama bwana wakubwa katika ilmu ya balagha, huwa hiyo jamu maana yake an yajmaa almutakallimu, ni pale ambapo anapokusanya mzungumzaji baina mutaaddidin, baina ya vitu au hukumu zilizokuwa nyingi, yani zilizoambatana, tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu moja, wadhalika qad yakun, na kutokana na hayo huwa katika hali zifuatazo. Inawezekana aljamu ikaja fithnaini, katika vitu viwili ikakusanya chini ya hukumu moja, vitu viwili vikakusanywa chini ya hukumu moja. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Kahfi aya ya 46, Allah anasema almalu walbanunu zinatul hayati dunya. Allah anasema mali zote, walbanunu, na watoto wote, zinatul hayati dunya, ni mapambo sawa, mapambo yenyewe ya maisha mafupi kabisa ya duniani katika hali ya aina kadha. Sasa hapa hii ni nini? Aljamu. Kwa nini? Kwa sababu imekusanywa hukumu yake katika, sawa, imekusanywa maneno mawili na yote yamekuwa na hukumu moja. Maneno yenyewe mawili ni maneno gani? Almalu Mali, walbanunu, na watoto. Yani hivi vitu viwili, mali pamoja na watoto, zinatul hayati dunia, hukumu yake ni mapambo ya maisha ya duniani katika hali ya namna hiyo. Katika hukumu kwa mujibu wa watu wa balagha, hii inaitwa aljamu. Nini maana ya jamu? Huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta hukmin wahidin, chini ya hukum moja katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika Allah amesema katika Suratul Anfali aya ya 28, Allah anasema wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na mtambue enyi wanadamu, annama, hakika si jingine, amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, vyote hivyo mfahamu ya kwamba hukumu yake ni nini? Ni fitna. Kwa hiyo mali na watoto hukumu yake ni fitna. Kwa hiyo tumekusanya mutaaddidi tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu moja katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ufahamu na uelewa. Hii ndio balagha, ujue. Ukikosa balagha tulia kama unanyolewa tu, kwa sababu haya ndiyo majambo na ndiyo maarifa ambayo yanatakiwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika maana yake ni nini? Hii aljamu inaweza kuja katika hali ya aina gani? Au fi akthar, inaweza kuja katika akthara, kwa maana zaidi ya mutaaddidin, zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, inaweza ikaja tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu ya aina moja katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda sawa hapo? Kwa mazingira kama haya Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Maida aya ya 90, Allah anasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amali shaitan. Tunakwenda sawa? Allah anasema innamal khamru, hakika kila aina ya pombe, sawa, wal maisiru, na kila aina ya kamari, wal ansabu, lakini na katika kila aina ya ile ramli, wal azlamu, na kila aina ya masala yale ya kupiga bao na kubashiri bashiri katika mambo yasiyokubalika kisheria, rijsum min amali shaitan, huo ni uchafu na ni katika matendo ya shetani katika hali za namna hiyo. Sasa hapa unaweza ukajiuliza kwa nini tumesema kila aina ya pombe? Tunatoa wapi maneno haya? Kibalagha kuna vitu vinavyoitwa al liljinsi haqiqata. Kuna al jinsia lakini inafanya kazi ya haqiqata. Na hii ukitazama kwa mujibu wa watu wa balagha, hii inakuwa al lilisharati ila afradin, yani al ambayo inatoa ishara ya kwamba hii al inachukua zile afradi zote, kwa maana vile vimoja moja vyote, kwa maana bia, konyagi, sijui ile nini, manake ndio maana ikaingia al, sawa, makina chimpumu hayo, chibuku na mfano wake, vyote vinaingia kwa sababu kuna neno al. Kwa watu wa balagha hii al wanaita lil isharati ila afradin, ni al lil ishara au al li maarifati li isharati ila afradin, kwa maana ni al ambayo inaonyesha kile kimoja moja chake katika hivyo vinavyolewesha katika mapombe hayo, vyote ni haram biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akija anakusomea aya innamal khamru, unamwambia subiri kwanza, hii al khamru ina alifu na lam. Jambo la kwanza tunataka tujue hii alifu na lam iliyokaa hapa, gharadul balaghi, malengo ya kibalagha yanatueleza nini katika hali ya namna hii? Ukaona hii ni almaarifa, almaarifa sawa, ni alil maarifa, kuna gharadul balaghi, kuna malengo ya kibalagha. Ndiyo, kama yapo haya hapa yamekusudiwa nini? Unajua hiyo sio sheria, inatakiwa tu tutafsiri. Unamwambia tulia, Hujui kitu, tulia, watu wakupeleke shule, alifu kwa ujiti, sawa, ili mambo yaweze kwenda. Tunakwenda sawa. Kwa hiyo al lil maarifa, lakini maarifa gani? Lil isharati ila afradin, inatoa ishara kwamba kila kimoja moja katika vile vinavyoelewesha katika pombe, iwe bia, iwe konyagi, iwe kadha, yani mpe ilipe jina unavyoipa jina, bila shaka ni rijsum min amali shaitani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini sasa walmaisir, na kamari za aina zote, iwe karata tatu, nani kakaona, iwe itakavyokuwa, maadamu ni kamari, kwa sababu imeingia al linin lilmarifati wal isharati ila afradin, al limaarifa na ishara ya kwamba kamari kwa namna zake, iwe dubu lile na mfano wake, vyote ni kamari na vyote ni rijisum min amali ash-shaytan. Lakini kwa mujibu wa kanuni hii ya aljamu fi akthara, inaweza kuja an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta hukmin wahid. Vyote hivi sasa vinahesabiwa na kuwekwa chini ya hukumu hii Innamal khamr wal maisiru wal ansabu wal azlamu, hukumu yake ni nini? Rijsun min amali shaitan, ni uchafu na ni katika matendo ya shetani katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo vyote vimeingia chini ya hukumu ya aina moja. Aya ilitakiwa tuseme innamal khamru rijsun min amali shaitan, innamal maisiru rijsun min amali shaitan, innamal ansabu rijsun min amali shaitan, innamal azlamu rijsun min amali ash-shaytan. Katika kanuni na taaluma za uandishi ikaingia innama, alafu haya yote yakakusanywa tahta hukmin wahidin, chini ya hukumu moja. Kwa hiyo mtu akisema fahadhihi lhikaya, mazungumzo haya, akasema haya fai, maana yake yote aliyotangulia ameyakusanya, ameweka tahta hukmin, chini ya hukumu moja. Habari imekwisha katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Hii ndio balagha, na tuisome balagha ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha kabisa biidhnillah. Ndugu zangu, mkisikia masomo haya ni masomo ya wana wa vyuoni, yani ndio aliotengeneza hizi kanuni, hajatengeneza Yusuf Diwan wala Sheikh Sabasib al-Kubra. Hizi kanuni zimetengenezwa na wana wa vyuoni. Na maana ya kutengenezwa kanuni hizi na wana wa vyuoni, maana yake watu wazisome, akiwemo Ibn Uthaymeen na kitabu chake Durusul Balagha, katengeneza kanuni hizi katika mazingira kama haya ili watu waweze kumsoma vizuri Allah na wamsome vizuri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi. Kwa hiyo ukiambiwa katika kitabu cha Maulidul Barzanji mafani haya yamejazana, so uongo, yamejazana kweli. Ukikurupuka macho yako yakiwa na makengeza huwezi kuona vizuri katika fani hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ndugu zangu, na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya tunapata thawabu, Mola wetu nakuomba thawabu hizo wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.